Chini ya nguzo ya kuboresha sekta ya utengenezaji bidhaa, rais anasema serikali itaangazia kuboresha uchumi wa majini, utengenezaji wa ngozi, sekta ya ufumaji yani textile, pamoja na utengenezaji wa bidhaa za kilimo. Katika uchumi wa majini, rais akipanga kuboresha sekta ya uvuvi hivi kwamba samaki wanaovuliwa katika bahari ya Kenya lazima watengenezewe nchini kabla ya kuuzwa ng'ambo. Sekta ya ngozi nchini ikipata heri njema baada ya rais kuelekeza viatu vinavyovaliwa na maafisa wote wa usalama vinunuliwe hapa nchini.
Today we direct that all boots, leather products and textiles for our disciplined forces be procured from local manufacturers with effect from the financial year 2018-19.
Nguzo ya pili ya rais ikiwa kuboresha viwango vya makazi nchini kwa kuhakikisha Wakenya nusu milioni wanamiliki boma zao kwa muda wa miaka 5 ijayo. Lakini vipi?
By reducing the cost of mortgages, by cutting the cost of construction through the use of innovative technologies and materials, and by raising low-cost funds from private and public sector for investment in large-scale housing construction.
Sekta ya afya imekuwa changamoto kuu kwa Wakenya wengi, hasa kufuatia ongezeko la magonjwa yasiyo ya maambukizi. Rais akisema serikali itahakikisha kila Mkenya anapata nafasi ya kuwekeza katika bima ya afya kwa kushirikiana na hazina ya NHIF na kampuni za kibinafsi za bima katika mpango utakaohakikisha wanafiki hawana nafasi.
We will review the rules governing private insurers to bring the cost of cover within the reach of every Kenyan, to protect both government and Kenyans from fraud and abuse.
Miaka 54 tangu Jamhuri ya Kenya kubuniwa, Wakenya kadhaa wangali na tatizo la lishe bora. Ahadi ya rais ikiwa kuongeza kiwango cha chakula nchini kwa kuhakikisha mashamba yaliyo na rutuba lakini hayafanyiwi kilimo yanatozwa kodi ya adhabu, huku Wakenya binafsi wakiruhusiwa kukodisha mashamba ya serikali ambayo hayafanyiwi kilimo. Wakulima wadogo pia wakiwa na mwanya.
Small-scale farmers will receive better extension services and market access, and subsidies will be redesigned to improve food yields and production quality.
Na basi masuala hayo manne yatatambulisha muhula wa mwisho wa Rais Kenyatta, jukumu sasa likiwa katika utendakazi wake, hasa katika kuwateua mawaziri watakaoongoza ajenda hiyo, kisha umakini wake katika uongozi kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Sam Gituku, Citizen Nipashe, Kasarani.